Mmoja wetu hapa akianza kulia lazima tutataka kujua, hasa akiwa mtu mzima, una nini we babu? Tutataka kujua. Lakini Bibi Fatima alikataa kumwambia Bibi Aisha, akamwambia ma kuntu liufshia sirra rasulillah, mimi siye mwenye kutoa siri ya mtume, sitoi siri ya mtume. Kwani mtume alimwambia ni siri? Anasema ulama, siri na nguzo zake. Hata mtu akikwambia jambo si lazima akwambie hii ni siri, si lazima. Wewe mwenyewe utatizama, maadamu alikwambia masikioni, hiyo ni alama kwamba nini? Ni siri. Angetaka angesema tu, Fatima kadha kadha kadha, mbona hajasema watu wote wakasikia? Maadamu amekuja masikioni akanong'ona, ina maana kwamba ile ni siri. Kwa hiyo mtu akikwambia habari masikioni haina faida kwamba ile uende ukaitoe huko, alafu akikwambia mbona umetoa siri, hujaniambia kama ni siri. Sio lazima kwambie. Ile kunong'ona masikioni kwako ilikuwa inaonyesha kwamba ni siri, ndio karina wake. Au mtu akwambie mambo ambayo yanaonyesha haya, mambo ya aibu, hata asipokuambia haya mambo bwana ni siri, wewe unatakiwa ufiche ile ni siri, usiiseme, kwa sababu ni mambo ambayo ukiyasema yanatilisha haya. Mambo yoyote ya kutisha, ya haya, ya aibu, si lazima mtu atangaze kwamba hii jamani ni siri, asiseme mtu. La, ni ile ni karina inaonyesha wazi haya mambo kuyasikia kila mmoja yanatia haya, kwa hiyo ni siri hii. Au mtu akikwambia kwamba bwana nakwambia, lakini hii ni siri, akasema hasa hii ni siri, basi ni lazima utekeleze siri ile, usije ukaitoa. Kwa sababu katika jamii yetu kuna maradhi ya kutoa siri. Mtu anakuambia hasa hii ni siri, anakusisitiza ni mimi na wewe, lakini baadaye utakuta hakuchi ila imeshaenea katika kila mahali. Ala kule hal, Sayyiduna Rasulullah alipomwambia habari ile Bibi Fatima, ilikuwa sio lazima mwambie ni siri, na wala hakumwambia Mtume, lakini karina, kile kiunganisho cha kwamba anasema katika masikio yake kilimpelekea Bibi Fatima al-Fatina, mwenye kufahamu na kuelewa mambo, kwamba hii ni siri, na hata awe mtukufu wa daraja kama Bibi Aisha mke wa Mtume hawezi kutoa siri ile kumwambia. Hai kwamba hii ni siri, lakini maadamu wewe ni shekhe, ni imamu wa msikiti, ni mtu mzima au nini, nitakwambia. Hata awe nani, maadamu ni siri usimwambie kama hakuna manufaa yoyote pale. Kwa ajili hiyo kaondoka Bibi Fatima, Sayyida Aisha. Zikapita miaka baada ya kifo cha Mtume, akaja kwa Bibi Fatima akamuuliza tena, maana yake hajasahau Bibi Aisha, ule utamu wa kutaka kujua bado upo, ile tashwiq bado ipo. Akaja akamwambia Fatima, as'aluki billah, na kuapia Mungu, lima alayya, lima laki alayya min haqi, kwa haki ambayo mimi ninayo kwako, maana mimi mamako, japokuwa mimi sijakuzaa mie, lakini wewe na mimi ni mtu na mamake, japokuwa umri wao ilikuwa ni marika, mimi mamako. Kwa hiyo naomba uniambie, hala akhbartani, niambie ile siri aliyokupa Mtume siku ile ilikuwa nini? Bibi Fatima akasema, amma alana fa na'am, ama sasa hivi naweza kukuambia kwa sababu mwenyewe tayari ameshaondoka. Ama aliponihadithia habari ya kwanza ukaona nililia, Mtume aliniambia, ya Fatima, inna Jibrila kana yuariduni fi alqur'ani alkarim fi kulli amin marra. Jibril ilikuwa katika kila mwaka alikuwa akinidarsisha, akinisomesha Qur'ani mara moja kila mwaka, asije Mtume akaisahau. Naam, fa idha qara'na inna alaina jam'ahu wa qur'ana, sisi ndo tutaikusanya katika kifua chako na kuhifadhisha. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'an. Jibril alikuwa akija kila mwezi, kila mwaka mara moja kumsomesha Mtume, na Mtume anasoma kisomo cha Jibril. Na mtu yote hafidh anatakiwa awe mara kwa mara anaisoma Qur'ani kwa sababu asije akaisahau. Naam. Anasema Jibril kana yuaridu, alikuwa akiweka wazi Qur'ani kwangu Fi kulli amin marra wa innahu aradani fi hadhihi sanati marratayn, lakini mwaka huu nimemwona Jibrili amenifundisha, amekuja mara mbili. Kila mwaka alikuwa akija mara moja tu, mwaka huu nimemwona kaja mara mbili. Wama ara dhalika illa dunuwa ajali, na hilo nimelitafsiri kwamba mimi niko karibu kufa. Ndiyo maana akalia nani? Bibi Fatima anasema ndiyo maana ukaniona infajartu bilbuka, kilio kikaanza pale. Aliponiona nalia, akawa ni mwenye kusema tena mara ya pili kunipa hope nyingine, akanambia ittaqillaha wasbiri, ittaqillaha wasbiri, mche Mwenyezi Mungu, kuwa na subra, ukiniona mimi nimeshakufa nimeondoka. Fa innama ana na'ma salafu laki, kwa sababu mimi ni mtanguliaji bora, wewe utafuata baada yangu. Na kweli baada ya mtume kufa, Bibi Fatima hakumaliza mwaka. Katika historia kama sijakosea, ni baada ya miezi 6 tu Bibi Fatima na yeye alifariki baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona binti yake analia, nani atasikia babake atakufa alafu akabakia hivi hivi? Kitu cha inaumiza. Baba anamwambia mwanawe, nitakufa mimi, karibuni nitakufa. Kwa hiyo nikifa, ittaqillaha wasbiri, mche Mungu, kuwa na subra. Kisha akanambia, ya Fatima, ala yurdiki an takuna sayyidatu hadhihi al-umma? E Fatima, huridhiki wewe? Mwenyezi Mungu amekupa fursa na cheo na nafasi, umekuwa ni mmoja katika watukufu, mwanamke mtukufu katika zama hizi, hujaridhika na cheo hicho? Aliponiambia vile, ndiyo maana nikaanza kufurahi. Kwa hiyo habari ya kwanza iliniliza, habari ya pili ikanifurahisha. Habari ya kuniliza ni kifo cha baba yangu. Habari ya kunifurahisha ni mimi kunijalia ni mmoja katika wanawake bora katika umma huu. Kamula min arrijal kathirun walam yakmul min an-nisa'i siwa arba'a. Mtume anasema katika hadithi, wamekamilika wengi katika wanawake, hawakukamilika, wamekamilika wengi katika wanaume, hawakukamilika katika wanawake isipokuwa watatu, wanne. Akawataja Maryam, Khadija, Fatima, Asiya. Maryam bintu Imran Ummu al-Masih, Khadija bintu Khuwailid Ummu Fatima, Asiya bintu Muzahim zawjatu Fir'aun, Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zawjatu Ali ibn Abi Talib Abul Hasanain. Hawa ndio waliokamilika katika wanawake, hawa ndio waliokamilika. Wengine wana nuksani, wana pungufu pungufu, kuna mambo mengi ya upungufu, lakini Mtume hakuwasahau wale walikuwa pungufu, akasema istausu bin nisai khaira, wausieni au kaeni nao vizuri, tafuteni wasia kwa watu waliokaa wanawajua wanawake vizuri, waliokuwa ni wazoefu kwa mambo ya wanawake, ili mpate kukaa nao vizuri, kwa sababu wameumbwa na mbavu, mbavu zenyewe zimepinda, na zikipinda hazinyosheki, na mkizinyosha mtazivunja, na kuzivunja kwake ni kuwatwanga talaka. Na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, kwa sababu wawafahamu wanawake walivyokuwa sensitive, walivyokuwa madhaifu, walivyokuwa nini. Na alikuwa akionyesha mfano. Anasema siku moja Rasulullah alikuwa nyumbani kwa mmoja katika wake zake, ndo zamu yake, akatoka mwanamke huko mfanyakazi wa nyumba yake nyingine na kisahani cha chakula. Tazama, ametoka nyumba ya mke mwingine wa Mtume, maid, mfanyakazi, jaria au mtumishi, na sahani ya chakula kwa Mtume Muhammad, kwa mkewe yule. Sasa yule mke aliyokuwa ndo zamu yake pale, alipoona sahani imetoka nyumba nyingine wakati yeye ndo zamu yake, akaanza kuona wivu, wivu kaanza kuwaka. Akachukua mkono wa ule jaria, ule mfanyakazi, akaupiga hivi, ile sahani ikaruka, ikaanguka chini, ikavunjika, chakula kikatapakaa, na Mtume yuko mbele anashuhudia. Watu wakasema, ehe, leo namna mtu atakavyotiwa adabu hapa, anapiga mpaka chakula kimeanguka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kukiokota kile chakula kilichodondoka, Akaikusanya ile sahani vipande vipande, akamwambia mkewe yule, lete sahani nyingine. Akaichukua sahani nyingine akampa, akaitia kwenye kile chakula, akaipeleka, alafu akairudisha kule ilikotoka. Mtume anawatizama wale watu wanataka kuona kiasi gani atamtia adabu yule mkewe, akasema agharat ummukum, gharat ummukum, gharat ummukum, agharat ummukum, ameona wivu mama yenu, ameona wivu mama wenu, ameona wivu mama yenu, msishughuliki, ameona wivu. Alimstahamilia Rasulullah. Kajua mara nyingine hawa ni wivu tu, mpaka chakula kimedondoshwa, mpaka sahani imevunjwa, na Mtume hakuchukua hatua, akasema gharat ummukum, ni ghera, ni ghera. Ghera ndo wivu, na mtu asiokuwa na wivu anakuwa hana nini fungu peponi, kwa sababu anasema la yadkhulu aljannata duyuth, haingii peponi dayuth, mtu ambaye hana wivu kwa mkewe au hana wivu kwa mumewe. Chochote anachofanya mkewe ni sawa, au anachofanya mumewe ni sawa, au hakuna hata zile ghera ambazo na taban ghera zilizokuwa zina mipaka yake zisipindukie mipaka kuliko kawaida. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zipo hadithi nyingi zilikuwa zinaonyesha ataondoka duniani. Hadithi ya pili ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Jabir anasema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala naqatihi wa huwa yarmi yawm an-nahr, siku ya 10 ile ya hija, yawm an-nahr, yawm Eid al-Akbar, ambayo mahujaji hutoka Arafa asubuhi yake wakaja wakapiga Jamratul Aqaba, na ndio siku ya kuchinja na kunyoa na kwenda kufanya tawafu al-ifadha au tawafu ar-rukn au tawafu ziyara au tawafu al-farida, yote ni tawafu moja tu hiyo. Mtume saa salam nikamuona anazunguka anapiga jamra akiwa juu ya ngamia wake. Tena alikuwa anasema khudhu anni manasikakum fa inni lastu adri la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhihi, ndugu zangu chukueni kutoka kwangu ibada zenu zote, mimi huenda sihiji tena baada ya mwaka huu, mimi sitohiji tena baada ya mwaka huu. Jifundisheni vizuri, niangalieni ninachofanya, msije mkahangaika baada yangu mimi kufanya ibada hizi, kwa sababu sitorudi tena kuhiji baada ya hija hii. Allahu akbar! Ilikuwa ni ishara ya kuaga kwamba mimi mwenzenu nikitoka hapa ndo kwaherini. Mtume anaaga hapo Waislamu, fa inni la ahujju ba'da ami hadha, sitohiji tena baada ya mwaka wangu huu. Pale pale watu wakatafsiri waliojua kwamba mtume anatuaga, wakafanya wakafahamu, wakaambizana, haya mambo bwana sio bure, mtume anatuaga bwana, mtume anatuaga. Kwa hiyo haraka haraka mambo ambayo yamefichikana nini tuyaulizie tupate kupata bayana. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri. Anasema Abu Sa'id, Sayyidina Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema khataba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ayuha an-nas. Siku moja mtume alihutubia akasema, enyi watu. Watu wakaitikia naam. Akasema inna abdan min ibadillahi khayyarahu Allahu baina al-khuludi fi ad-dunya wa baina ar-rafiqi al-a'la fakhtara ar-rafiqa al-a'la. Tambueni kwamba yupo mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu, Mungu amemwambia chagua kati ya kuishi duniani milele na kati ya kuja kuonana na mpenzi wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unataka lipi kati ya mawili haya? Mja huyo akachagua kwenda kukutana na Mola wake, akaacha dunia na vilivyomo ndani yake. Watu wakawa wanaulizana ni mja gani huyo? Kumbe mja aliokuwa anakusudiwa hapa ni nani Waislamu? Ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo aliambiwa na Mwenyezi Mungu, chagua unachotaka. Anasema wala sawfa yu'tika rabbuka Fatarda, Mwenyezi Mungu atakupa fatarda, mpaka utaridhika. Angalia mapenzi ya Allah juu ya Mtume Muhammad. Basi khayyarahu baina alkhuludi fi dunya wa baina arrafiq al'a fakhtara arrafiq al'a. Falmuradu bilabdi huna huwa Rasulullah, huwa almukhayyar baina alithnain. Huyu ni mtume alioambiwa chagua, naye amechagua. Kwa hiyo mtume akachagua, akasema ya Rab, nataka kuondoka, hilo nimelichagua. Hadithi ya nne ni hadithi ya Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Muadh ibn Jabal siku alipotumwa na mtume kwenda Yemen kwa ajili ya mambo ya dini, kharaja Muadh rakiban wa Rasulullah yamshi, akatoka juu ya kipando Muadhi anatoka na mtume anatembea kwa miguu anamsindikiza. Wakati anampusha anamsindikiza anampeleka, Rasulullah akamwambia Muadh ibn Jabal, innaka asa alla talqani, wewe unakwenda Yemen, lakini kuna possibility kubwa ya kwamba hutonipata tena, hatutoonana tena, hatutokutana tena, mimi na wewe ndo tunaagana hivi. Waislamu, hebu fikiria mtu anapokuambia maneno haya, unasikia vipi? Naam, unasikiaje? Nakwambia sahibu yangu, mimi nahisi huu ndo mwisho wetu, mimi niko karibu kufa, hatutoonana tena. Mke wangu, mimi nahisi karibuni nitakufa, hatutoonana tena. Mume wangu, mimi nahisi umri wangu umekwisha, hatutoonana tena. Naomba radhi, unisamehe sana kwa mambo yote yaliyotokea. Haya yote yanaufanya moyo wako unakuwaje? Naam, unakuwaje moyo wako? Unabadilika, unakuwa mtu mwingine. Pale pale Muadhi akaanza kupasuka kwa kilio, fabaka bukaan ghaziran. Unaniambia hivyo ya Rasulullah? Naambia naam. Asaka alla tarani, uenda ukaenda huko, lakini ukirudi fa innaka lan tara, hutoniona, hatutoonana tena, ndio mwisho wetu mimi na wewe. Wasaufa tamurru ala qabri wa masjidi, ukija labda utaiona kaburi yangu tu na msikiti wangu tu, basi unitolee salamu. Muadhi alilia sana mpaka mtume akampoza. Bukaul habibi li habibi, ni kilio cha mpenzi kumlilia mpenzi wake, kwa sababu Muadhi alikuwa kipenzi wa mtume. Basi anamwambia nenda zako Yemen, lakini innaka asa alla tarani fi amiha baada ya liqaa hii yetu ni liqaun akhir, macho ndio yanaonana kwa mara ya mwisho, na kama kuna busu ni qublatul wadaa, kama kuna hagi ni hagi ya mwisho, mimi na wewe hakuna tena baada ya hapa, hatutaonana tena baada ya leo. Lini tutaonana? Ila an yanfukha Israilu nafkhatahu, mpaka atakapopuliza baragumu Israfili, huko labda ndo tutaonana tena. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hizi hadithi zote zilikuwa zinaonyesha kwamba tayari ameshajua kwamba kifo kiko just around the corner, hapo kinamsubiri. Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuhiji hija ya mwisho alitoka zake Madina kwa mwezi wa Dhulqa'da akiandamana na masahaba 100,000 na zaidi, yaziduna qalilan au yanqusun. Na katika riwaya alitoka katika hija hiyo wa ma'ahu 100,024,000 min almuwahhidin, watu 124,000 kama idadi ya mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Wametoka kutoka Madina wako na mtume mpaka ulama usira wanasema akitizama an yaminihi, akiangalia kulia kwake anaona kama mawimbi jinsi watu wanavyotoka, wa an shimalihi wa an amamihi wa waraihi, mbele yake na nyuma yake, kulia na kushoto, amwajul bashariyatu tatalatam, mawimbi ya watu. Na ukienda Maka ukiona wote nguo nyeupe utafikiri maji ya bahari. Mtume alitoka zake Madina anakwenda zake Maka kwa ajili ya hija, na hii ndio maana ikaitwa hijjatul wadaa, hija ya kuaga, kwa sababu baada ya hapo mtume tena hakurudi.
Kufika katika miqati wakanuia, wakalala, wakaondoka, wakaja zao Makka. Hija hii ndo alosema kila mahali anapopita Mtume, khudhu anni manasikakum fala'alli la alqakum ba'da ami hadha, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija, mimi huenda sitokutana nanyi tena baada ya leo. Baada ya kumaliza tawaful widaa, hii ni kumaliza ibada zote za hija na umra, akarudi zake nyumbani Madina. Baadaye akakaa mwezi wa Dhulhijja, haujamalizika, alikuwa shafika zake Madina, akakaa Safar, akakaa Muharram, akakaa Muharram pamoja na Safar, miezi miwili hii, Dhulhijja, Muharram, Safar. Alihiji mwaka wa 10 Hijiria. Leo ni mwaka wa ngapi? Wa 1432. Basi Mtume alihiji mwaka wa 10 Hijiria, akaja zake Madina, akakaa Dhulhijja na Safar na Muharram na Safar, akaanza kupata maumivu madogo madogo katika mwezi wa Safar, mfungo 5. Hapa alikuwa ameshaliunda jeshi, jeshi linakwenda Balqa, jeshi linakwenda Filastini. Kiongozi wa jeshi alikuwa Usama ibn Zaid, na Usama ibn Zaid wakati huo alikuwa na miaka 18, baba yake Zaid ibn Haritha. Jeshi hili alikuwepo Umar ndani yake, alikuwepo Abu Bakri, wakubwa wakubwa na akina watu wakubwa wakubwa, lakini kiongozi alikuwa ni kijana wa miaka 18, Usama ibn Zaid. Waulizeni vijana waliokuwa na miaka 18 leo wanajua nini katika dini? Sayyiduna Muhammad akamweka tena akasema la khaliqa, huyo anafaa kabisa, ndo rajulul munasib fi makani almunasab, ni mtu afaaye mahala pafaapo na hakuna mtu atamuondoa hapa, kama baba yake alivyokuwa anafaa, nami nimemweka huyo. Mtume aliugua akaanza kuumwa, jeshi hili halikuweza kuondoka pale, homa ikaanza kumzidi Mtume Muhammad sallu alayhi. Basi Bibi Aisha anasema katika hadithi, fastadhana Rasulullahi azwajahu bi an yamrada fi baiti, Mtume akawakusanya wake zake akawaomba idhni ya kwenda kuugulia katika nyumba ya mmoja kati yao anaitwa Aisha. Aliomba ruksa kwa wake zake. Mtu kama ana wake wawili na watatu, bila shaka kuna mmoja atakuwa anampenda sana kuliko wote, na hii ni tabia ya wanadamu. Unacholaumiwa na Mwenyezi Mungu ni kuwa wewe sio mwadilifu katika kisma, katika ugavi ule. Lakini mapenzi hayawezi kupimwa kwa mizani yakawa nusu kwa nusu. Lazima kilo zinaweza kulemea kwa mtu mwingine, kwa sababu kila mmoja katika wale wake zako ana auswaf na manaqib na mazuri yake na mabaya yake. Haiwezi kuwa sawa kwamba unaenda kwa mke mkubwa unapokewa kwa yasmini na udi na macho mazuri na lipstiki na manukato, na ukienda kwa mke mdogo unapokewa na mafagio ya kichwa na vijiko, alafu wao wakawa wote wako sawa katika mapenzi. Abadan, haiwezi kuwa. Lazima kutakuwa kuna mizani ambayo huku inalala sana ya mapenzi, na lakini ugavi, ukikaa wiki moja huku na huku wiki moja, ukikaa huku siku mbili na huku siku mbili, usije ukasema huyu mke mdogo atapata siku tatu, wewe mkubwa utapata mbili au moja. Haitaki, unatakiwa uwe mwadilifu katika kisma. Na Mtume alikuwa akifanya uadilifu mpaka mwisho akisema, ya Rab, hadhihi qismati hadha fima astati fala ta'khudhni fima la astati. Ya Rabbi, haya nimeyafanya katika yale ambayo naweza kufanya, basi usiniadhib katika yale ambayo haiwezekani kugawa. Akimaanisha mapenzi, lazima kuna wengine itakuwa wamezidiwa kidogo, basi na wenyewe wanawake walikuwa wanajua, wanasema sisi huyu katuzidi, mwenzetu anapendwa sana. Na kuna mambo ambayo yanafanya mpaka Anapendwa pendwa sana. Haina haja nikwambie yote. Kama unataka baadaye njoo baada ya darasa nitakwambia. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akenda akamwambia, akawaita wake zake wote, akawaomba ruhusa, akawaambia naomba na kuombeni nikaugulie nyumbani kwa huyu. Yani isiwe ile tabu, kwa sababu pia itakuwa leo achukuliwe ende zamu kwa mke huyu, augue siku mbili tatu aende kwa mke mwingine. Na wake za Mtume alioacha yani baada kabla kifo chake ni 9 ambao walimkalia eda. Kwa hiyo akae kwa huyu, alafu akakae kwa huyu kidogo, akakae kwa huyu, na yeye mwenyewe mgonjwa. Mantiki ya yeye ni kwamba akae angalau mahala pamoja apumzike, na akae mahala pamoja. Sasa mahala pamoja wapi hapo? Achague mwenyewe. Akachagua, na mahala ambapo alihisi atakwenda kutulia zaidi ni nyumbani kwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Akawaomba ruksa kwamba nikaugulie huko. Na wanawake wako very powerful katika mambo hayo. Mara nyingine mtu ana homa kali, lakini mke wake akipitisha vidole vyake kwenye kichwa tu na harara yote inapungua, inakuja 0%. Kwa sababu gani? Kuna magnetis kama magnet. Basi Rasulullah akaenda akaugulia pale, akakaa pale. Lakini Bibi Aisha anasema fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina ar-rajulaini, akachukuliwa nyumbani kwa mke wake huko baina ya watu wawili, wanaume wawili, Al-Abbas wa Ali ibn Abi Talib karrama Allah wajha. Huko amepofika kuiona ile hali ya Abdullah ibn Mas'ud akimgusa Mtume namna anavyounguza, akasema tuaku ya Rasulullah, unaumwa ya Rasulullah. Mtume akasema naam, wa inni uaku kama yuaku rajulani minkum, mimi ninavyoumwa maumivu yangu ni sawa sawa na maumivu ya wawili kati ya watu. Mungu amenipa maumivu ya watu wawili ninayomie mmoja. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia kwa sababu gani ya Rasulullah? Unajua, kwa sababu na pia ujira wako ni mkubwa zaidi.
Ala Rasuli Muhammad.
Basi hivi ndivyo alivyokuwa akiugua Mtume Muhammad. Sasa watu wakawa hawendi mbali, jeshi halikuweza tena kwenda, kila watu wote wakawa wanazunguka pale pale. Abu Bakr Siddiq alikuwepo pale pale, sahibi yake na ndo kwa binti yake, na watu wakawa wameacha shughuli zao nyingi sana, wako karibu na Mtume wanaitizama ile hali, lakini wengi walikuwa wameshajua hii ni safari, kwa sababu ya aya na hadithi ambazo tumezitoa. Ilifika wakati Mtume akaanza kuhusia. Miongoni mwa mambo aliyohusia sema, akhrijul mushrikina min jazirati al-arab, watoeni washirikina katika kisiwa cha Arabuni, watoeni, asibakie mshirikina. Kisha alisemaje? Ahsinu dhanna billah, mtu asife ila awe na dhanna nzuri na Allah. Hizi ni katika mambo yake ya mwisho mwisho aliwahi kuyasema Mtume. Kwa hiyo ilionyesha ni mambo muhimu ya watu wanayahifadhi. Miongoni mwa mambo aliyosema, la tattakhidhu qabri masjida, msilifanye kaburi langu ni msikiti. Laana Allah alyahuda wan-nasara, qatala Allahu alyahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Wao wamelaaniwa kwa sababu makaburi ya mitume wao waliyafanya ni mahala pa kusali. Mtume akakataza kaburi lake lisije likafanywa msikiti, kwa maana watu wasije wakasali katika kaburi lake kwa kulisujudia na kukaa pale wakianza kufanya vitu ambavyo vitasababisha laana. Mtume akaanza kuhusia hayo, na miongoni mwa mambo aliyohusia Mtume alisema, alaikum bisalah wama malakat aymanukum, jitahidini sana msiache sala na vile vilivyomilikiwa na mikono yenu ya kuume, yani masuria wenu ambao walikuwa wanafanywa mambo machafu mabaya zamani, kaeni nao kwa wema, lakini as-sala as-sala, sala jamani, sala jamani. Angalia hayo mambo ya mwisho Mtume anayasema maneno yake ya mwisho mwisho, masahaba wanayanakili, wanayahifadhi, wanayafanyia kazi. As-sala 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 as-sala, sala jamani, sala jamani. Bibi Aisha anasema alikuwa kila mtu akiingia, siku nyingine anaingia Usama ibn Zaid, ili kutaka kumwombea dua, mkono haunyanyuki Rasulullah, mkono pia umekuwa haunyanyuki, nguvu tena hana. Sasa miongoni mwa mambo ya mwisho akasema Mtume, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, kusalisha hawezi tena Rasulullah, kusalisha hawezi tena Mtume wa Mwenyezi Mungu. Anasema mwambieni Abu Bakri asalishe yeye.
Umekimiwa sala, Abu Bakr akawa yeye ndo imamu. Watu walianza kusema Abu Bakr akiwa anasalisha ya Rasulullah ni mwepesi sana, aya moja mbili analia. Kaambia mimi nishasema yeye ndo atakuwa imamu, awe analia awe halie, lakini imamu ndo yeye. Rasulullah akampa cheo hiki Abu Bakr kabla ya kufa, na ndio maana ulama wakachukua ushahidi kwamba ilikuwa anaonyesha wazi Rasulullah kwamba baada ya mimi kufa kiongozi wenu atakuwa huyu. Kama aliwaekea kiongozi katika sala, ina maana ndo anawaekea katika mambo mengine. Watu wakasema huyu anatufaa. Abu Bakar aliendelea kusalisha vile mpaka siku moja, bado mtume anaumwa. Siku moja sala ya alfajiri, watu wanasali, Mtume sala sallam akanyanyuka kitandani kwake, akawa anatembea mwenyewe, akaja akafungua pazia, kwa sababu nyumba ya Bibi Aisha ndo pale pale msikitini. Anafungua pazia tu akatizama, akawaona masahaba wanasali na Abu Bakr anasalisha. Watu wakamtizama mtume ndani ya sala mpaka wakasema tulikaribia kufitinika katika sala zetu. Yani walikaribia wengine kuacha sala, kapona. Yani ndio maana yake anasema kidna an nuftatan fi salatina, tulikaribia kufitinika katika sala zetu. Mtume kwa sababu alitoa kazi alafu akatoa smile ya hali ya juu, akatabasamu. Yani tizama, wanaweza kusali bila ya mimi sasa. Tizama, kumbe wanaweza kuendeleza na dini itaendelea hata mimi kama sipo. Kumbe wanaweza kuwa kitu kimoja. Angalia kazi niloifanya miaka yote, wanaweza kuiendeleza hawa. Hii ndio maana ya mtume anafungua alafu anacheka na furahi. Hawa wanaweza kukamata mambo yao wenyewe kwa wenyewe, mi kazi yangu imekwisha. Anasema walipomwona mtume kafungua pazia, Abubakar anarudi nyuma kwamba njoo uchukue cheo chako cha kuswalisha mapema, umeshapoa ya Rasulullah. Mtume katoa ishara, endelea, endelea, wewe ndo imamu. Akafunga pazia akarudi. Wakimaliza sala wanasikia habari mtume ameshafariki. Inna lillah wa inna. Lakini kueleza kifo cha mtume sio kazi rahisi, ni kazi kubwa sana. Sayyidina Anas ibn Malik alikuwa anasema siku hizo, lamma dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadina, alipoingia mtume katika nchi ya Madina, kila kitu kilikuwa kinakiza kikang'ara kwa sababu ya kuingia mtume katika mji ule. Ule mji uliitwa Madinatul Munawwara, Madina yenye nuru, ni baada ya kuingia mtume katika nchi ile ya Madina. Bidukhulihi, kuingia kwake nuru ikapatikana. Anasema falamma tuwfiya, alipokufa mtume kila kitu kikawa kiza, mji wote umejinamia kiza tororo, hakuna mahali ambapo utapaona pamechangamka kwa kifo cha Mtume Muhammad. Siku Abu Bakar alipomwona mtume anakuja anataka kuingia kwa ajili ya kusali, anatabasamu. Baada ya sala Abu Bakar aliingia nyumbani kwa Bibi Aisha, akamwambia, unajua Aisha, yupo mamako mmoja huko mbali na hapa Maka, zamu yake ni leo, na mimi namuona mtume hali yake hajambo, kwa hiyo mimi nakwenda huko. Ndio ukisoma historia utakuta Abu Bakr Siddiq wakati mtume alikuwa anakufa alikuwa hayupo, kwa sababu watu wengi pia waliondoka, sio Abu Bakr tu, kwa sababu ile smile, very big smile, huge smile ya mtume iliwapa watu hope kwamba mtume kishapona. Kwa hiyo mwenye kwenda kondeni alikwenda, alikuwa mke anamdai zamu akaenda kutekeleza, alikuwa na kila mmoja kaenda basi mtume sala salam kumbe ndo alikuwa ni tabassum ya kuwaaga. Wakapata habari baadaye huko aliko kwamba mtume amefariki. Lakini kuna watu hawakuamini bado, itakuwaje? Hajafa mtume na hawezi kufa, ni nani kiongozi wetu? Abu Bakar alipokuja ndipo akatoa ile khutba yake maarufu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Alikuwa anamwabudu Muhammad, basi ajue Muhammad amekufa, na kama mtu anamwabudu Mungu, Mungu yupo milele, dini bado ipo inaendelea. Ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo mtume alivyoondoka katika ulimwengu. Lakini sisi tunasema aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara Wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya law lam yalbas al-mar'u thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana lillahi 'asiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya walakin tafna na'imuha wad-dunya wa tabqa adh-dhunubu wal-ma'asi kama hiya. Aya nafsu kam yaraka Allahu asiya, ewe nafsi ni mara ngapi utamuasi Mwenyezi Mungu? Harisan ala dunya walilmauti nasiya, una pupa ya kukusanya dunia tu lakini umesahau kifo. Anasita liqaa Allahi walqabra wathara, umesahau kukutana na Mola wako, umesahau kaburi, umesahau michanga. Wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya, umesahau siku ndefu ambayo watu watapata mvi kwa sababu ya vituko vyake. Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha, ingekuwa hii dunia hii ina